Wadogo zangu, nimewaita hapa tuongee sasa yaliyojiri baada ya msiba kufanyaje.
Abe dada. Kuisha.
Ehe. Kama mlivyoona siku ile pale nyumba yetu imechukuliwa kwa sababu kuna mkopo ambao tulikuwa tunadaiwa benki baada ya mama na baba kuumwa. Ilichukuliwa milioni 15 benki na haijarudishwa. Kwa hiyo watu wa benki wamekuja kuchukua nyumba yetu. Lakini kilichofuatia pale, mama mdogo alipoambiwa atuchukue sisi tukakae naye nyumbani kwake, alikataa, akasema kwamba nyumbani kwake mabanda ya nje ameweka kuku na vyumba vinginevyo ameweka wapangaji ili ajiingizie kipato chake. Kwa hiyo pakutuweka sisi hana.
Hey, dada, kwa hiyo yeye kwake anaona ana thamani kuliko sisi jamani.
Sasa basi, katika hela za mchango rambirambi zilizotoka pale tumekabidhiwa kama milioni 1. Ile milioni 1 ndio nilipomtafuta dalali Mayele, akatafuta hiki chumba, ndio tumekuja kupanga, tunaishi katika hiki chumba. Wadogo zangu, naombeni muwe na heshima na wapangaji wenzetu tuliowakuta hapa. Naombeni msiwe na tabia za ajabu kuombaomba vyakula vya watu na kudoyadoya vitu vya watu. Sasa hivi maisha yetu yatabadilika kwa sababu mimi ndo nimeshaachiwa, mimi ndo nimevaa viatu vya baba na mama. Mdogo wangu Adamu, mambo ya vikao vikao na vikundi kundi sitaki.
Sawa dada.
Kuleta marafiki nyumbani, na ushaona siku hizi hatuna sebule, tuna chumba kimoja tu. Chumba ni hiki kimoja, tunapishana. Mwingine akienda kuoga, wengine wanakaa nje, ukiingia ndani ukibadilisha nguo tunapeana dhamu hivyo hivyo. Chumba chetu ni hiki kimoja. Kwa sababu tutafanyaje? Tunaanza maisha mapya.
Na
Mdogo wangu Sala, wewe kama unavyojijua una mtoto mdogo, shemeji naye yuko huko anapambana, akipata chochote ataleta.
Abe dada. Ndio.
Kwa kuwa makini na mtoto, ukiona kuna viunga vidogo humu ndani, kama mimi nimeenda, maana sasa hivi kazi yangu nitakuwa naenda kuuza mboga mtaani.
Ndio.
Ndio msingi niliokuwa nao, nikauze mboga, nikipata chochote tuje tupate riziki. Ukiona ndani humu kuna viunga, usiache watoto wakakaa na njaa, pika uji, kama unga ni mwingi mwingi, koroga hata ugali kidogo, chukua hata maji na chumvi, koroga vichumvi, wafanye kama mboga. Pikia ukumbini, kulia chumbani, watu wasione.
Sawa dada, nitafanya hivyo.
Sawa mdogo wangu? Ehe. Basi mimi sina mengi, ni hayo tu ya kuwahusia kwamba tukaeni kwa upendo, kwa kupendana na tuvumilie hali na kipindi ambacho tunakipitia. Maana kwa sasa tunapitia kipindi haswa mimi dada yenu nimeshazoea baba yupo, mama yupo. Sasa hivi mimi nimeshakuwa ndo baba.
dada, usiseme hivyo.
Kwa hiyo ndo hayo. Na wewe Albert, na kuonya chonde chonde, usipende kutamani vitu vya watu, usipigane na wenzio shuleni, sawa? Usipende kulilia lilia vitu. Babu yako sasa hivi wakukundulia biskuti sijui nini hayupo, sawa? Aya mwanangu, ni hayo tu. Jamani, jua kali. Mdogo wangu upo?
Naam dada. Nipo, karibu dada.
Asante.
Karibu. Dada, naona leo mboga umemaliza.
Mdogo wangu, nimechoka, jua kali.
Karibu, tulikuwa tumekaa hapo kwenye mkeka tumepumzika.
Mlikuwa mmepumzika. Vipi, mmepata chochote?
Vitu viungo vya jana ulivyoniachia nimekoroga viuji tu ndio nimewapa watoto wangu.
Mdogo wangu, kama unavyoona mboga zimeisha. Yaani nimemshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua mdogo wangu, nilipotoka pale asubuhi, nimetoka na 2000.
Dada.
Nikaenda huko kwenye mashamba shamba wanakolima mboga mboga huko, nikafika nikamwambia yule mama anayeuza anipe angalau tembele na kisamvu na majani ya maboga, mboga za 2000. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyo wa maajabu. Mwenyezi Mungu ni wa maajabu mdogo wangu.
Nimeuza katika ile 2000, nimepata tena 2100 mdogo wangu.
Ha.
Hii hapa mdogo wangu.
Hii jamani.
Nikasema yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya kwanza tu nimepata hela.
Ashukuriwe Mungu jamani. Dadangu kapata hela.
Kwa hiyo hapa mdogo wangu cha kufanya. Hawa watoto wangu wako wapi?
Mmoja alikuwa na rafiki yake huko, sio tena.
Mmoja alikuwa na rafiki yake huko. Huyu ametulia hapa. Utulie mwanangu eh.
Huyu anakaa hapa.
Sasa mdogo wangu sikiliza. Wewe hapa cha kufanya hii hela ndani si hamna chochote. Hapa uchukue nani daftari na kalamu. Hapa utaandika unga nusu unatutosha, mafuta 500. Tuchukue nini sasa hapo? Mboga ya haraka haraka nini? Tuchukue ni mboga ya mayai. Tununueni mayai matatu na nyanya za 200 na kitunguu chake ile.
Lakini dada, huu mtaji wa kesho hii 2000.
Tuweke kwanza pembeni mdogo wangu, ushazoea matumizi ya bei nyingi maskini.
Hapa inabaki hii 2100.
Haya, hebu sasa fanya hivi. Unga nusu si 600.
Unga nusu 600.
Mafuta.
Mafuta 500. Inabaki hapa.
Sasa hii basi kama vipi tuchukue mayai mawili 600 na nyanya za 200 na kitunguu cha 100.
Ehe, tutakuwa tunabakia na 100 ya akiba ya kesho.
Hatujali. Hiyo 100 ya akiba ya kesho utamnunulia hata andazi mtoto, unamchovya hata kwenye vile vimaji vya chumvi chumvi unampa.
Tamnunulia hata andazi mtoto.
Sawa? Sawa mdogo wangu. Sasa wewe nani hii? Wewe endelea na mambo yako.
Ngoja nikaandae chakula. Nyingine tule.
Haya, hamna shida mdogo wangu. Tutafika hivyo hivyo mdogo mdogo, taratibu taratibu.
Oh! Nimelala lakini kama bado na usingizi. Jamani. Nibakie tu nayo. Mara habari jambo. Jambo. Ndio umeshaamka?
Ndio.
Ndio mnaenda shule hapo. Jamani.
Mdogo, naomba hela ya shule.
Dada naye ametoka asubuhi asubuhi hajaniachia hata chochote. Jamani. Sasa niwaambie kitu. Nyinyi nendeni tu shule. Sawa?
Ndio.
Baadaye Mungu akitupa riziki tutakula. Ila mtapikia ubwabwa mkirudi. Umesikia? Ndio. Sijali. Nendeni. Sawa? Msome vizuri, umesikia?
Ndio.
Jikazeni. Maskini wanaenda shule hawana hata hela. Haya maisha magumu, hata hatujapewa hata hela ya shule.
Unataka acha.
Yaani sisemi.
Yaani sisemi. Halo rafiki yangu. Poa. Yaani sasa hivi maisha magumu hapa. Yaani tangia baba na mama hapa. Yaani maisha yamekuwa magumu hapa, tunaishi na dada yangu hapa. Dada yangu mkubwa yule na dada yangu mdogo. Sasa hivi maisha magumu. Sasa hivi inabidi tu ni kuna vitu tuliachiwa wazazi wetu walivyokufa. TV na kafriji, yaani naving'ang'ania sana. Vile na vimendea mingi sana nivichukue vile. Nitafutie wateja. Naenda kuvithaminisha.